Now, the drought situation in parts of Mwingi in Kitui County are hitting a devastating state every day amid massive crop failure which has been caused by poor rains this season. In some areas, there is no evidence that crops have ever germinated last season. School-going children are the most affected, with those reporting for grade 10 in senior schools being the most hit due to lack of finances. Now, some students are relying on well-wishers and Good Samaritans as the only hope for them to continue with their studies.
Nocho kitonya kutethya.
Tuko na njaa huku kwetu hakukunyesha, tuko na njaa ya miaka 4. Mvua huku kwetu haikunyesha kwa muda wa miaka 4, na mwaka huu hakukunyesha hata kidogo. Hatuna kitu cha kukula, ndio sababu sipati pesa ya kupeleka mtoto shule.
Kwa hivyo hii area yetu tungeomba usaidizi kutoka kwa serikali, kama wanaweza saidia wazazi na chakula, na pia watoto wanaweza pata basari ndio waweze kuendelea na masomo.
Mwaka uliopita tulikuwa na wanafunzi 38 waliokuwa katika gredi ya 9, na kati ya wale waliokuwa wamefanya vizuri watatu hawajaenda katika shule ya upili kwa sababu wazazi wao hawana uwezo wa kuwapeleka. Wako na ugumu wa kuwapeleka kwa sababu hili eneo halikupata mvua ya kutosha, na wengi wao ama kati ya hao wazazi watatu huwa wanategemea mapato yao wanapata kutoka kwa kilimo.
Now, still on matters education, the dream of two students, Emelisa Sheroya Wafula.